Okay, up to the next one, na hii hapa hivi ni Harmonize News. Inatambulika kwamba kwa hivi sasa Harmonize na Burna Boy hawana ukaribu wa namna hiyo. Burna Boy anavyozidi kuperform katika majukwaa tofauti tofauti, kwa hivi sasa basi amezidi kuhusishwa na swala zima basi la ushoga. Swala hilo basi limezidi basi kumfanya Burna Boy azidi kujisikia vibaya, kwani amepostpone moja ya show zake na kuzifanya tarehe 24 mwezi wa 10. Itambulike kwamba Burna Boy ni moja kati ya mtu ambaye video zake zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram, TikTok na mitandao mingine mingi, especially hata pia katika mtandao wa YouTube. Harmonize kwa hivi sasa hana ukaribu wa namna hiyo na Burna Boy, na ndipo alipoamua yeye mwenyewe kuthibitisha katika moja ya interview aliulizwa kama kwa hivi sasa anajishirikisha, anajihusisha kwa namna moja au nyingine na Burna Boy au wanawasiliana kwa namna moja au nyingine na Burna Boy, lakini alikataa na kusema kwamba kwa hivi sasa Burna Boy amekuwa busy kiasi cha kwamba basi hawezi kuwasiliana naye kwa namna moja au nyingine. Show ambazo Harmonize amekuwa akizifanya za hapa na pale katika mataifa tofauti tofauti, show hizo zimeonekana kwamba ni show ambazo ni za haki na zina Mungu ndani yake, kitu ambacho kimetofautishwa na show za Burna Boy. Burna Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye ana show tarehe 24 mwezi wa 10 huku akiwa bado anazidi kukabiliwa na mashaka makubwa, kwani amekuwa akihusishwa na ushoga dhidi yake yeye na P Diddy. Hii imeonekana katika mitandao ya kijamii na sauti yake iliyokuwa ikitrendi ikiwa inasikika akiwa anaongea na P Diddy katika voice note moja ambayo inatrend katika mitandao ya kijamii. Ibana, kulingana na copyright na kulingana na taratibu za YouTube nitashindwa kuiweka hapa ili uweze basi kupata ushahidi zaidi. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.